Umemtaja Khaligraph Jones. Yuko sahihi kuwaponda marapa wa Tanzania ama amekosea sana?
Yule mtoto mdogo sana, mshamba sana. Khaligraph hana uwezo hata punje wa kumfananisha na rapa yote wa Tanzania. Hamwezi hata Rasco Sembo. Hamwezi, yani hamwezi. Yani technique anayoitumia ni technique ambayo mimi ndio nilikuwa naitumia mwanzo. Yaani unawachokoza mafundi ili wale mafundi na wale mashabiki wa mafundi waje kukuona unafanya vitu gani. Kwa wakija wakikukuta una vitu vya maana, unaweza ukawazoa baadhi wakawa mashabiki zako. Hii technique nilikuwa naitumiaga mwanzoni. Nilikuwa namshambulia Diamond. Afu tukija kwenye pijango hawamkuti Diamond, wanakuta vichekesho vyangu. Mwisho siku baadhi wanabaki, baadhi wanaondoka. Kwa hiyo hii ni technique nyepesi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, sasa hivi kuna mambo mengi kwenye industry hii. Umemtaja Khaligraph Jones. Yuko sahihi kuwaponda marapa wa Tanzania ama amekosea sana?
Yule mtoto mdogo sana, mshamba sana. Technique anayoitumia ni technique ambayo mimi ndio nilikuwa naitumia mwanzo. Yaani unawachokoza mafundi ili wale mafundi na wale mashabiki wa mafundi waje kukuona unafanya vitu gani. Kwa wakija wakikukuta una vitu vya maana, unaweza ukawazoa baadhi wakawa mashabiki zako. Hii technique nilikuwa naitumiaga mwanzoni. Nilikuwa namshambulia Diamond. Afu tukija kwenye pijango hawamkuti Diamond, wanakuta vichekesho vyangu. Mwisho siku baadhi wanabaki, baadhi wanaondoka. Kwa hiyo hii ni technique nyepesi sana. Khaligraph hana uwezo hata punje wa kumfananisha na rapa yote wa Tanzania. Hamwezi hata Rasco Sembo. Hamwezi, yani hamwezi, yani sijui hata Harmorapa hamwezi yule Khaligraph Jones. Afu ndo eti unakuja sijui unaanza yani kila Msodoki alikuwa anamfikiria Young Lunya, anaanza tena ku yani anatuhangaishia marapa wetu. Marapa wetu wana kazi ndani wanaziendesha. Akina Bando, akina Konta, kuna kazi wanazo. Sasa yeye kama anakuja kama kuvurugua kazi za wasanii wetu. Mtoto mdogo.
Bwana Subiri, umesikia mambo ni mengi. By the way, for this time umezungumzia masuala ya vipaji. Khaligraph Jones hawezi kuwafikia marapa wa Tanzania. Hebu tutoke kwa marapa tuingie kwenye ulimwengu wa vipaji halisi. Kuna kijana pia anaonekana ametrend sana siku hizi mbili tatu, anaitwa Founder kutokea Kigoma. We ni mwanamuziki, ni mchekeshaji, ni mwigizaji, of course una vitu vingi. Uwezo wa yule dogo unaozungumziaje ama yule mwanamuziki? Maana tukimuita dogo pia inaweza sound. Uwezo wa Founder TZ unaozungumziaje kwa upande wako?
Founder ana uwezo mkubwa sana. Naongea ukweli kabisa. Mimi nina dhambi nyingi sana katika ulimwengu, lakini dhambi ya uongo hiyo sina. Naongea ukweli kutoka moyoni. Yule mtoto ana kipaji kikubwa sana. Talented. Unajua? Yaani anavyoimba hivi unaona kama mbona kama anaimba, mbona kama mtu mzima. Sometimes anaimba vitu vigumu mpaka unasema mbona kama anaimba vitu ambavyo kavijuaje? Yaani unajua ndo unarudi unakuja kurudi kwamba ni kipaji halisi. Anasafiri extra miles kwenye mafikirio yake, kwenye uandishi wake. Kwa hiyo mimi kupitia hii interview niseme tu Tanzania tumebarikiwa vipaji vingi sana. Though watu wa Kigoma, watu wa Kigoma sio kuamini sana sometimes. Unaweza unakuta akaimbe kenyewe pale. Naimba bibi yake huko au babu yake. Kenyewe kametumika tu kama picha pale.
Bwana,
Mgomba. Sio umepata vizuri. Kigoma wako vizuri sana. Kigoma na vipaji. Kwa hiyo ni kipaji halisi sana. Na ifike point sasa kipaji kigundulika kama hivyo na kinahitaji support, na tunaona kabisa huyu ana access zote za kusaidiwa, asaidiwe. Tusianze janja janja, tusianze kutafuta kiki kupitia huyo mtoto.
kwa kuna watu ambao wanatafuta kiki kupitia huyo mtoto.
Kuna watu wanatafuta kiki, usinunukuu vibaya, mshauri nikaanza kutafuta nikaanza kuchapa makofi, sijasema hivyo. Ila ni kasumba ya baadhi ya watu wakishaona kipaji kama hicho wanajifanya wanaingilia, wanatafuta tafuta kiki. Oh, mimi nakusaidia. Hey, afu mwisho siku anamwacha mtoto, kipaji kinaisha, sijui nipata vizuri. Hivyo. Kwa hiyo wapatikane watu wenye ile kweli ya kusaidia kweli, wamsaidie yule mtoto, ni hazina. Kesho kesho kutwa atakuja kutuletea vitu ambavyo huenda tulivitamani na tulivikosa kwenye katika ile taifa. Matuzo makubwa manini manini. Huenda sasa huenda ndo kaandikiwa huyo.
Na sio hao wengine ambao tunajua.
Hao wengine wenyewe tunaona wanahangaika hangaika tu.
Kuna watu wanasuggest kwamba dogo aingie Konde Gang.
Sasa kwenye utimu hapo sasa mimi naomba na mimi niongea kwangu. Sio umenipata vizuri? Yule ni mtoto mdogo sana. Masuala ya kwanza kumchagulia upande au kummezesha mezesha chuki au kummezesha mezesha madhaifu. Yaani unajua mtu mwingine anaweza akawa na pure talent alafu akapelekwa sehemu ambayo tayari kuna mamigogoro. Mwisho siku akawa naye ni mtu wa migogoro. Alafu unakuta hata hajafanya hata mgogoro hata mmoja.
Sio nipata vizuri?
Hausiki na migogoro.
Kwa mfano kama akienda Konde Gang, maana sasa hapo, maana Kings Music maana hawampi tena time. Unaona, hamna kipaji. Unajua, akienda tena huko haiko hivi. Kwa hiyo kama kuna timu itamsaidia, basi isimuingizishe kwenye maugomvi yao. Aimbe kabisa yeye mwenyewe, ajitegemee na ashirikiane na watu wengine. Yaani kusiwe na vikwazo, limitations kwamba wewe hutaki kufanya kazi pale. Afanye yani hivyo. Mtu yoyote ambaye atataka hivyo, hivyo. Sio nipata vizuri?
Umeniambia sasa hivi umepata mtu ambaye hakupi UTI.
Mpenzi wangu sasa hivi anipo tayari, yuko vizuri sana. Smart kichwani, smart kwenye katika mwili, smart kwenye katika viungo vyake vya uzazi.
Nilisikia kwamba ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamkubali sana Hamisa.
Anasema Beto. Anasema Beto namkubali eh. Sio kumdate lakini nisikilize. Nishasemaga mimi kwenye mitandao ya kijamii kwamba sitaki kudate mtu mwenye followers kuanzia 10K. Mimi napendaga ni date na mtu mwenye followers buku mbili. Na apati sana like wala apati sana comment. Ndio napendaga ni mdate mwanamke wa hivyo. Wanawake wenye followers wengi wanashambuliwaga sana na magonjwa ya zinaa. Nisikilize vizuri. Hivi sasa vitu vya kuficha, hatuwezi tukaficha hivi vitu. Kwa sababu kesho kesho kutwa tunahitaji watu smart kama mimi Mr. Mwanya wa kuzungumza hivi vitu kwenye katika mitandao ya kijamii. Watu wenye followers wengi mara nyingi wa kike wanakuaga wanananiliu, ni virus, ni kama vile kompyuta. Kompyuta unajua ikisha
Wanamaanisha kwamba wanakuwa na wanaume wengi.
wewe unafikiri mchezo, DM yake unafikiri mchezo. Message 1000, katika message 1000 unataka kuniambia anasi hata tano, anasi achezei za uso. Kwa spend mimi kwenye maisha yangu kudate na mtu mwenye followers kuanzia 10K. Spend tena hilo swali sitaki niulizwe tena.
Mr. Mwanya sasa hivi najua
Maswali gani sitaki.
sasa hivi una
Utanikwaza.
Bwana Mr. Mwanya sasa hivi simu zinaita sana najua by the way. Ya za kazi ni
Nimeita hapo umeona? Nimeita, kwa sababu nimekuheshimu wewe, nimekata, naongea na wewe. Wewe ni mtu mkubwa sana, Freemason.
Mr. Mwanya, kama mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, utaratibu ukoje?
Inategemeana sasa. Sawa. Kuna mwingine ni bure kabisa. Kuna mwingine naangalia uchumi wake. Yaani siwezi mimi nikamtajia mamilioni ya pesa afu naona anahitaji msaada na uchumi wake ni mdogo. Kwa hiyo tutalink mahali. Umeona? Ila mara nyingi pesa zangu mimi hazishuki chini ya milioni. Yaani naanzia milioni kuendelea mbele. Yaani kama hakuna migogoro yoyote.
Sasa unamsaidia vipi mtu ambaye ana milioni?
Eh?
Hapo unamsaidia vipi?
Wewe kitu ninachokifanya mimi ni zaidi ya bilioni, milioni ni kwa sababu Tanzania tu nitafanyeje? Kwa sababu yule Abilame yule pale, yule Abilame anafanya fanya hivi. Tangazo lake moja ni bilioni 450. Bilioni. Sasa milioni moja unaona kama nimekuchaja hela nyingi. Na wakati mimi mitandao yangu ina nguvu. Kwa hiyo naangalia sana sana uchumi wa mtu husika.
Kwa miezi 6 iliyopita, ni ukatishe tu. Umepata matangazo kama hayo ya kiasi gani labda ili tuweze kuangalia sasa Mr. Mwanya maisha yake mapya yakoje?
Matangazo zaidi ya 15. Mimi kwa wastani kila baada ya siku mbili napata tangazo la milioni na kuendelea mbele. Sababu mitandao yangu mimi ina nguvu sana. Kwa wastani iko hivyo. Kila baada ya siku mbili.
Kwa hiyo utajiri wako sasa hivi Mr. Mwanya ni kama shilingi ngapi? Kwa sababu kama ndani ya siku kadhaa zilizopita tu na matangazo hayo, nikipiga miezi 6 nyuma kama unanitisha hivi.
Hapa naomba sasa niliweke sawa sawa. Kama kuna matapeli, kama kuna majambazi wanadiligi na matajiri, naombeni mniache. Mimi ni kijana mdogo sana, natafuta zangu maisha. Sawa, nasema hivi haya mambo lakini naombeni msinifuatilie kabisa, mniache na maisha yangu. Tunaheshimiana sana. Sijai kuingilia kwenye mambo yenu. Na anajibu sasa sasa. Nishaeka.
Wamekusikia.
Mimi utajiri wangu mimi unaanzia milioni 700 kwa sasa. Milioni 700.
700.
Net worth yangu mimi Mr. Mwanya milioni 700.
Ya, na kwa pesa ambayo inaweza ikawa iko benki ya sasa hivi, maana net worth huenda kuna nyumba, kuna gari, pesa ambayo inaweza kupatikana benki ya sasa hivi kama shilingi ngapi?
Na kiwanda kimoja cha magari, sawa, kipo Njombe. Nina sasa nini sasa unacheka cheka nini? Kwamba uamini au? Ah, basi hizo pesa unazo wewe basi tufanye. Ha.
Kiwanda kaka.
Kiwanda cha magari ninacho Njombe. Nina benki ndio hiyo, nina kama milioni 500, sawa. Sitaki kutaja aina ya benki, msije mkaenda, msije nikataja na tawi bure, msije mkaenda mchelewi. Haya, nina magari mawili lakini bado hayajafika. BMW Volkswagen toleo la mwaka 2023. Alafu nina shamba la alizeti Morogoro Dumila. Alafu nina shamba la miwa, sawa, eka 6. Wapi? Iringa, Sekenke. Hivi.
Bwana Manasbido, it was a big time. Nimepiga story na Mr. Mwanya. Kama una maswali mengine yoyote, tuandikie kwa njia ya comment. Mimi nitamtafuta kwa ajili yako and he is here for you.
Yeah, for me, for you, every time you welcome.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.